Katika kipindi cha Nguvu ya Uchumi, na leo tupo na mgeni wetu hapa studio. Atajitambulisha ni nani na tutamfahamu kiundani zaidi, yeye anadili na nini na nini. Tuna mengi ya kujifunza leo, tuna mengi ambayo yatakufanya unyanyuke hapo ulipo na kuchukua hatua nyingine katika maisha. Tuko hapa kwa nusu saa ya nguvu. Tunakukaribisha sasa mtu wetu wa nguvu popote pale ulipo. Hakika najua itakuwa ni nusu saa ambayo itakuwa ina nguvu kweli kweli juu yako. Habari?
Salama kabisa, kwema kabisa.
Kwema bwana, karibu bwana.
Asante sana.
Nimefurahi kufika katika studio zetu.
Na mimi nimefurahi kwa mara ya kwanza kufika hapa.
Mambo ni mazuri kweli kweli.
Mambo ni mazuri na nimefurahi sana, mazingira yani safi sana. Yes.
Hakika hakika.
Yes.
Naona kama muda wenyewe sio rafiki hivi.
Ndio.
Imekuwa kwamba kuna watu ambao wanakuwa wanatamani kunyanyuka lakini wanashindwa kunyanyuka. Unajua kunyanyuka, watu wanafikiria labda kunyanyuka katika mwili, labda mwili unyanyuke uende sehemu fulani hivi.
Right.
Lakini kabla tujafika huko, mbona kama nawahi hivi?
Ndio.
Hebu jitambulishe kwanza, wewe ni nani? Kama nakuwa na haraka hivi.
Umeshafika kule mbali.
Lakini na kwa sababu najua wewe ni mtu aina gani na madini ulionayo.
Sawa. Ndio.
Hakika watu leo watajifunza vitu vingi sana.
Watajifunza vitu vingi sana. Yeah.
Hakika hakika hakika.
Mi naitwa Rodrick Nabe, ni mwanzilishi wa taasisi ya Road to Success Initiative. Taasisi inatoa elimu kwa vijana, wanawake na wajasiriamali. Lakini pia mimi ni trainer, ni corporate trainer. Natoa mafunzo kwenye taasisi, kwenye kampuni, lakini nafanya mentorship ya mtu mmoja mmoja, nafundisha viongozi, managers na leaders kwenye upande wa leadership, upande wa presentation skills, public speaking na personal development.
Kwa mimi na bahati kwanza kwa karibu na wewe. Nikushike kwanza mkono.
Na mimi
Mimi nachukua madini hapa. Maana madini yanapita katika mwingine yanapita katika mkono.
ndio. Yeah, asante sana.
Karibu sana bwana. Karibu sana bwana Rodrick.
Yes.
Hakika hapa ni nyumbani.
Kabisa.
Hapa ni nyumbani.
Yes.
Na topic leo ambayo tunaizungumzia msikilizaji ni kuhusiana na mtaji.
Right.
Wakati mwingine wewe unaweza ukawa na mashaka kwa kile ambacho uko nacho, unashindwa wapi uanzie. Unakuwa na mashaka, labda hichi kitu kidogo tu, lakini ukipita mtaani huko unakutana na watu wanauza pipi, kuna madisha kuna magari, tunakaa katika vyombo vya usafiri wa umma, tunaona vijana maji, unashangaa, lakini haya maji si shilingi 10,000 tu.
Yes. Yes. Ndio.
Lakini mtu anazungusha anazungusha na maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Leo msikilizaji, tupo katika topic inaitwa mtaji.
Mtaji.
Sasa mimi ni sio mzungumzaji sana, nilikuwa nakugusia tu hapa. Bwana Rodrick yeye atapitaka kila kitu kwa na kila engo ili wewe ujifunze sasa na unyanyuke hapo ulipo.
Yeah. Yeah. Ndio.
So unyanyuke tu katika kama mwili, unyanyuke katika ufahamu.
Ndio. Yes.
Karibu sana Bwana Rodrick.
Asante sana. Actually kwa zaidi ya miaka 8 sasa hivi nimefundisha topics mbalimbali, nimefundisha vijana, nimefundisha wanawake pamoja na wajasiriamali. Na nimekutana na hii topic mara nyingi. Mtu anakutana na kijana anakuambia mimi sina biashara. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia sina mtaji. Unaona? Na leo nikiwa na Simon tutagusia mambo mengi sana.
Hakika.
Kwa hiyo Simon ni kijana kama mimi, na najua kuna vijana wengi wako huko wanatufuatilia.
Hakika.
Unaona? So nikimuuliza kijana kwa nini hujaanza, anakuambia sina mtaji.
Sina mtaji.
Lakini yeye anakuwa anamaanisha hana pesa. Sasa mwaka 2018 niliandika kitabu cha Mtaji, njia 12 za kupata mtaji pesa.
Oh.
Yes.
Na kipo hapo nakiona.
Kipo hapa, unaona? So
Bahati ninayo.
ukisoma vizuri hiyo title inasema Mtaji, njia 12 za kupata mtaji pesa.
Na mbili za kupata.
Maana yake mtaji pesa ni moja ya mitaji.
Na hapa naona sasa jina lako Robert Nabe.
Yes, Rodrick Nabe, yes. Kwa hiyo ni mtaji pesa, maana yake pesa ni moja ya mitaji ambayo unaweza ukaitumia. Na kwenye kitabu nimegusia aina kama 4 au 5 za mitaji ambayo ukiangalia kila mmoja ana hiyo mitaji kwenye mazingira yake. Nimegusia mtaji watu, tumezungukwa na watu.
Ehe.
Na humu ndani kuna ndugu na jamaa na marafiki.
Na marafiki.
Hao watu ni mtaji kwetu.
Hakika.
Kwa hiyo usipowatumia vizuri hawezi wakakusaidia.
Sasa Bwana Rodrick, unajua kuna mtu mwingine anasema na watu ni mtaji tena.
Yes.
Hebu mfafanulie kwanza hapo kwamba mtaji wa watu ni nini?
Kuna rafiki yangu mmoja sasa hivi ni mfanyabiashara.
Yeah.
Ana kiwanda kinazalisha wine, kinazalisha mvinyo, lakini pia anatengeneza ungalishe.
Sasa. Yeah.
Na nimemwandika kwenye kitabu jinsi alivyopata mtaji ni kukaa vizuri na watu.
Sasa.
Alitumikia familia fulani kwa miaka kama 3. Akakaa nao vizuri pamoja na manyanyaso na nini, lakini akakaa nao vizuri.
Alivumilia.
Alivumilia sana. Sasa siku alivyokuwa na waaga, yule baba mwenye nyumba akamwambia, umekaa na sisi kwa muda mrefu na sisi tunaona tuna deni kubwa na wewe.
Kwa muda mrefu hapa. Na wewe. Hakika.
Kwa yule baba alichokifanya, akachukua milioni 10 akampa kama mtaji. Sasa piga mahesabu kwamba yule binti angekuwa hajakaa vizuri na yule mwenye nyumba
Angeambulia nauli ya kwenda nyumbani.
kabisa. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona jinsi watu walivyomtaji.
Hakika.
Ukikaa na watu vizuri, ukiwa na jambo lako, wanaitikia faster tu na wanakuja wanakusaidia.
Sana. Tumeona hata katika timu zetu hizi za Simba na Yanga.
Yes.
Na tumeona katika matamasha yao haya ambayo yanaendelea kuna tiketi ambazo zinauzwa na kuna mwitikio.
Yes.
Unaangalia kama sasa hivi kama upande wa Simba Sports Club wenyewe ni tarehe 3 zoezi lao.
Ndio.
Mpaka sasa hivi unaambiwa tiketi zimeisha.
Tiketi zimeshaisha.
Nimekutana na rafiki yangu mmoja ananiambia tiketi zimeisha, tiketi zimeisha. Ina maana kila tukio au kila unachokifanya kinahitaji watu.
Watu.
Inahitaji watu, nguvu ya watu.
Angalia social media, watu wanakimbizana na followers, followers, subscribers, mtaji watu.
Si wanahitaji watu. Watu.
Unaona? Sasa hapo concept, huyu mtu ambaye alikuwa anajiuliza anaanza kupata concept.
Hakika. Yeah.
The power of people, watu ni mtaji.
Hakika.
Ukiwa na watu, maana yake wewe una mtaji.
Tena mtaji wa kwanza mkubwa sana.
Sisi kwenye events tunaenda tunaomba sponsorship, tunaomba ufadhili kwenye mabenki, kwenye kampuni mbalimbali.
Sasa.
Kitu cha kwanza wanakuuliza, semina yako ina watu wangapi?
Kwamba hata wenyewe wakiwekeza kwako matangazo yao yawe na tija pale kwa kwamba tunaonekana na watu wangapi?
Wakiwekeza kwako, tunaonekana na watu wangapi?
Wangapi? Watatusikiliza watu wangapi?
Lakini pia wanaenda zaidi, wanakuuliza ni aina gani ya watu. Kwa hiyo na wewe unayetusikiliza unaweza ukawa na watu wengi, lakini aina gani, yani wana uzito gani?
Una aina gani ya watu?
Kama una watu wengi lakini ni watu ambao wana thamani ndogo, hiyo nayo ni changamoto. Na hata kwenye marafiki zetu, yes, kwenye network zetu una marafiki wengi lakini wote ni lalahoi.
Lazima uwe na watu ambao wanaweza kukuvusha.
Kwa hiyo siku unapata shida, wewe unalia na wao wanalia.
Hakika. Hakika.
Sio mtaji tena kwako, yani ni shida na ni mzigo kwako.
Yaani pale unapoanguka umuone mtu akukushika mkono. Unajikuta uko mwenyewe tu.
Yes.
Lakini ukiwa na marafiki tuseme kama 30 ukajikuta umeanguka, na tafsiri ya kuanguka ni pale ambapo umeshindwa, labda unaumwa, labda kiuchumi umetetereka, lakini hauna mtu yote ambaye anaweza kukusogelea na kukutia moyo.
Ndio. Yeah. Yes. Kukuinua.
Katika marafiki 30 ukimpata rafiki mmoja tu, huyo ni wa thamani kuliko hao 29.
Yes. Kabisa.
Na huyo ndio kusafiri naye.
Kwa hiyo hapo ndo tunatakiwa tuelewe kwamba sawa, sio kuwa na watu wengi, lakini aina ya watu, watu wenye tija, watu wenye thamani, kwamba nikiwa na jambo, inawezekana hata sio pesa, nahitaji mawazo, kwamba nimekwama namna ya kurecord content, nina Simon, najua kabisa nikimpigia Simon kuna yani atalitatua hili jambo.
Watu wenye tija. Yeah. Ay, kuna jambo ambalo mbili tatu. Hakika.
Nina changamoto labda ninaumwa, nina rafiki yangu daktari yuko Muhimbili, kwa hiyo nampigia, ananifanyia hata consultation, ananiambia njoo appointment tayari, nenda kamuone gynecologist, imeisha.
Sasa.
Au nimepata changamoto, ninahitaji mwanasheria, naangalia kwenye simu yangu, je, nina mtu rafiki yangu ambaye ni mwanasheria?
Sasa.
Hapo ndo tunaelewa mtaji maana yake ni nini. Lakini kama una watu wengi kwenye simu yako, lakini unapopata shida Unatafuta hata umpigie nani, huoni, unakosa, yani huoni kwamba kuna mtu anaweza kukusaidia.
Unakosa, huoni. Bana, wote hawana msaada wa nini? Watu karibu 500 nao kule simu yangu.
Hawana msaada.
Na watu wengine kwenye status wana view karibu watu 200. Napata shida kumwangalia tu hata nisaidie shilingi 10,000 20,000.
Hakuna.
Huoni. Hii ni hasara hii.
Kweli changamoto. Mimi mwaka jana niligundua nguvu ya watu au mtaji wa watu. Mwaka jana tuliandaa event pale JNICC, ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Sasa
Ule ukumbi mkubwa, gharama yake ni 9,300,000 bila VAT.
Oh.
Sasa changamoto ambayo tuliipata, tulitegemea sponsor atufanyie malipo ya ule ukumbi, and then mwishoni, kesho yake ndio event, leo akajitoa. Ina maana na watu walishaalikwa na tulikuwa tumebakiza kama milioni 5.
Na watu wameshaalikwa.
Kwa ina maana tulikuwa tunahitaji kutafuta milioni 5 ndani ya masaa kadhaa, kwa sababu sponsor alijitoa kama saa 10. Ina maana kabla saa 6 za usiku tuwe tumepata zile milioni 5, la sivyo wale watu wasingeingia kwenye ukumbi.
Na hii ni aibu kweli kweli.
Aibu kweli kweli. Kumbuka watu zaidi ya 600
Na kuna kuwekeza katika fedha na muda.
na muda.
Sasa muda ndio kila kitu.
Kwa hiyo pale ndo niliona nguvu ya watu. Nikapiga simu fulani fulani, anayenitumia 800,000, anayenitumia milioni na nini, na tukapata ile hela milioni 5 ndani ya usiku huo. Hapo ndo nikagundua watu ni mtaji.
Hakika.
Sasa ili watu wawe mtaji kwako, lazima kwanza wewe uaminike. Kwa hiyo kama unakona kona
Tubaki hapo kwanza. Cha kwanza lazima uaminike.
lazima uaminike.
Sijui kama tuko sawa msikilizaji, unatufuatilia vizuri, na hakika kama unatufuatilia vizuri utakuwa unakota kitu, na ni vizuri sehemu hapo ulipo uchukue hata daftari yako na kalamu, angalau una sikupite kitu kimoja kimoja unakota kota hapo unaandika, najua kitakusaidia vizuri bwana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuko na mtu ambaye ana madini kweli kweli.
Ndio.
Cha kwanza uaminike.
Lazima uaminike. Ili upate uaminifu kwa watu, maana yake unafanya kile ambacho uliahidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukimwahidi mtu kwamba nitakuja saa 2, ukaja saa 2, imani yake inaanza kupanda juu yako.
Inakuwa ina kiwango.
Ukimwambia nitakuja saa 2, lakini ukaja saa 5, anaanza kuona huyu mtu, au saa 2 ile akakupigia upatikani, anaanza kuona kuna ujanja janja.
Kuna ujanja janja hapa. Huyu mtu Mswahili.
Umechukua hela ya mtu ukamwambia nitakurudishia Jumapili, ukarudisha Jumapili, anaanza kuamini,
Kiwango cha imani kinapanda.
kinapanda. Ukivunja ile imani, usiporudisha Jumapili, tayari uaminifu.
Lakini kuna taarifa, bora hata taarifa. Wakati mwingine kuna taarifa.
Taarifa bwana, imefika Jumamosi, unajua kabisa bado sijapata hela yake na kesho ni Jumapili, mpe taarifa. Sasa sawa, huyu mtu ni mwaminifu, yuko smart.
Huyu ni mtu ya yuko smart ya.
Unaona? Kwa hiyo that is how we build trust, ili watu waweze sasa kuamini na wakupe resources zao au nyenzo zao, pesa, muda, na hata wakufungulie milango, kwa sababu unajua nyuma ya Simon kuna watu wengine wengi sana.
Sawa. Kabisa.
Kwa hiyo nikimuudhi Simon, anafunga milango yote ya wale watu ambao wangenisaidia nyuma yake.
Kabisa.
Kwa hiyo you never know, Simon nyuma yake kuna mbunge, nyuma ya Simon kuna rais. Yaani inawezekana labda Simon ana rafiki yake ambaye ni ndugu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo through Simon naweza nikapita kwenye hiyo channel mpaka nikafika.